Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na sheria ya mwaka 2004 inasema bandari ni jambo la muungano. Sasa mkataba huu mbovu unahusu bandari na maeneo ya kibiashara special ya upande wa Tanganyika peke yake, haihusu Zanzibar. Sasa hapo mbaguzi ni nani? Mbaguzi si yule aliyeibagua Zanzibar kuiweka kwenye huu mkataba, si ndio? Si ndio mbaguzi? Sasa huyo mbaguzi aliyeibagua Zanzibar, kwa sababu kama wanasema hili jambo lina maslahi makubwa, lingekuwa na maslahi kwa pande zote. Huyo mbaguzi aliyeibagua Zanzibar anatuambia kwamba huu mkataba una maslahi makubwa sana. Sasa kama huu mkataba una maslahi makubwa, watujibu swali dogo tu. Watu wanaotaka kuhamisha mjadala na kupandikiza mbegu ya ubaguzi, watujibu swali dogo tu. Kwa kuwa bandari ni jambo la muungano, na kama mnadai huu mkataba una maslahi, kwa nini bandari za Zanzibar haziko ndani ya mkataba huu? Swali rahisi. Mwendo kasi. Nilizungumza Kimara pale juu ya mradi wa mabasi ya mwendokasi na wananchi kukaa foleni lisaa moja kusubiri mabasi. Mkuu wa mkoa akajibu akasema sasa mabasi yataanza kutembea saa 24. Yameanza kutembea saa 24? Hapana, si ndio? Kwa mkuu wa mkoa alifanya propaganda tu. Kwa bado tunamtaka mkuu wa mkoa, kero ya usafiri wa mwendokasi tunataka hatua za haraka za serikali, lakini sio kero tu ya usafiri. La pili litolewe majibu. Hapa Ubungo hapa kuna kituo cha kujaza gesi kwa ajili ya magari. Mradi huu wa mwendokasi, miundombinu ya dati ni ya serikali. Magari haya yanaweza kuwa duo, kwamba yanaweza kutumia mafuta na gesi. Watueleze, kwa kuwa kuna gesi pale Ubungo, ni kwa nini mabasi ya mwendokasi yasitumie vile vile gesi? Kwa sababu yakitumia gesi, pale ulipokuwa unalipa 500 ya mwendokasi, bei itashuka mpaka 200. Wale wa 650 bei itashuka mpaka 300, usafiri utakuwa nafuu kweli kweli. Hili tunataka kauli ya serikali, sababu linawezekana. Gesi iko Ubungo pale, kituo cha mafuta cha kujaza gesi kiko Ubungo Maziwa pale. Mwisho, mradi huu kilomita 20.9 tu za barabara, yani ka kilomita kamoja tu ka barabara ya mwendokasi kametumia wastani wa shilingi bilioni 26 kujengwa. Yani bilioni 26, yani milioni 26,000 kujenga kilomita moja ya barabara. Inawezekana hilo? Sasa serikali ilete mchanganuo hizo bilioni 543.7 ambazo ni wastani wa bilioni 26 zilizotumika kwa kilomita chache hizi za barabara zimetumikaje? Tutake uwajibikaji. Fedha za wananchi zipo, hakuna sababu ya kukamuliwa ugumu wa maisha. Tatizo tulionalo ni mfumo wa kifisadi wa CCM na tujipange kuondoa madarakani.